Yake na fursa yake akiwemo ndani ya ndoa, jambo ambalo Mungu kaamrisha mume halitaki. Hii fursa yako vile vile unaweza ukaitumia. Hataki wewe usome eti kwa kuwa yeye mume. Kwa hivyo hapa unayo fursa ya kutoka na kwenda kutafuta ilmu. Hapa fursa unayo. Tunasema wanaume wenye kuwabana wanawake wasisome, fursa hapa wanayo, lakini usijidai unaenda kusoma kumbe unakwenda na mengine. Hapa nafasi unayo wewe usome. Akileta purukushani mwambie nisomeshe, nisomeshe. Huwezi mie bwana, natoka kwa hili, natoka hapa. Fursa yako, kwa sababu hapa tayari ishaingia, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utafute ilmu, ama sisi wanaume tuwape ilmu wanawake, tuwapelekee ilmu, kwa sababu wao ndo ambao wanaendeleza kizazi. Kizazi kinatakiwa kiwe katika hali ya dini. Mwanamke dini hajui, kizazi kitapotoka. Kizazi kitapotoka, na sio lengo kwamba kizazi kipotoke. Lazima kinatakiwa kizazi kielimike, kiwe na heshima, kiwe na adabu. Na wanawake ndo wanokaa muda mrefu na watoto. Wanawake ndo wanokaa muda mrefu na watoto. Sisi wanaume tuko mahangaikoni, wakati mwingine tumekwenda kila pahala. Nyinyi ndio ambao waelezi zaidi wa watoto, sisi ni wasimamizi. Kakosea adabu, kakushinda mtoto. Maana wakati mwingine ndo watoto wa siku hizi unamweleza, anakuambia wewe mama nini, mara kakupiga chenga kakimbia kenda mbio. Lakini na wewe mwanamke wewe madhubuti, ngojea aje babako. Mwanamke yote ukimwona madhubuti anakuwa yuko katika hali hii, umadhubuti wake. Mtoto kakosea kamshinda, anaambia ngojea aje babako, labda asije babako leo. Na wallahi akija hafichi uovu wa yule mtoto. Akija, mume wangu, mnazungumza amekwisha, umemaliza mume wangu. Pamoja na hayo, lakini kuna hili, kuna hili, kuna hili kwa fulani. Inapelekwa taarifa. Inapelekwa taarifa kwamba mpaka hivi sasa kuna hili na hili kwa ajili ya huyu mtoto ananikosea adabu. Namna hii ipatikane taarifa kwamba huyu mtoto ananikosea adabu. Lakini leo baadhi ya wanawake huficha matendo maovu ya watoto wao, wawe wa kike wawe wa kiume, wanashirikiana nao, eti mtoto anauma, shida nimepata mie, aje hapa mpige tu, sijui na nini, haiwezekani. Na akipigwa unamwona anaingia kati na yeye, bora unipige mie, nipige mpaka nife, lakini huyu hujampiga, sura ya baba yangu huyu. Ala, ndio iweje? Nipige unimalize, huyu hujampiga bado, kwani umemzaa wewe? Na wewe umesikia toka lini mwanamume akazaa? Mgonjwa ni? Tunasema hivyo, tufanye nini tena? Na pahala pengine lazima utie vikorombwezo. Umemzaa wewe, na wewe toka lini ukasikia kwamba mwanamume amezaa? Hakumzaa yeye kweli, lakini mlishirikiana. Mlishirikiana. Ndio. Kwani unafikiri pipi itakuwa tamu kama mtu hana mate? Umekaa mdomo umekauka, lakini unapua pipi, si itakuwa kama jiwe tu lile. Lakini sukari ile kuwemo mle, ili uione tamu ile pipi, utoka jua mate, mshirikiane. Kuwe pipi imetiwa sukari na yule anakula pipi awe na mate. Tumswaleni Bwana Mtume. Ndio unamwona mtu anajibu mgunywa mgunywa na tamu,